Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana
Na mtazamaji, leo kwenye kipindi nipo na utukufu wa Bwana. Yaani utukufu kwa Bwana.
kwa Bwana. Yeah.
Sasa nikawa najiuliza hivi hili ndio jina lako au inakuwaje hii?
Hilo ndio jina mpaka kitambulisho cha NIDA kuthibitisha kweli kwamba jina Utukufu kwa Bwana ndio jina langu.
Ukanionyesha mpaka kitambulisho imeandikwa hivi. Ndio.
Lakini mbali tu na kitambulisho cha NIDA, hata passport ya kusafiria international ni Utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo kitambulisho changu chochote ni Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana ndio jina langu.
Unajisikiaje kuwa na jina hilo?
Nasikia furaha, lakini jina hilo ni deni, kwa sababu ikiwa naitwa Utukufu kwa Bwana, yapaswa maisha yangu yampe Mungu huo utukufu ambao uko kwenye hilo jina. Kwa hiyo nipo duniani kwa ajili ya kazi ya Mungu, nipo duniani kwa ajili ya Mungu, siko duniani tena kwa ajili yangu mimi.
Ndio. Okay.
Manake niko duniani kwa ajili ya Mungu, kwa sababu hata hilo jina lenyewe. Unaonaje ikiwa unaitwa Utukufu kwa Bwana alafu ukawa muuza madawa ya kulevya?
Au matendo ya hovyo hovyo.
Unaonaje jinsi ambavyo linaweza kudhalilisha neno tu, hilo jina tu Utukufu kwa Bwana? Kwa hiyo ile utukufu kwa Bwana ni kwamba Mungu ameshayachukua maisha yangu, ninaishi kwa ajili yake.
Unaishi kwa ajili ya Mungu.
Naishi kwa ajili ya Mungu.
Hayo mavazi pia kuna kiashiria chochote kile au?
Mavazi haya ni mavazi ya babangu wa kiroho, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, kiongozi mkuu wa New Life Prayer Center and Church kutoka Mombasa Mavueni nchini Kenya.
Okay.
Ni mtumishi au ni mtu ambaye kila mtu niseme Mungu humuinulia mtu wa kumfungulia dunia kwa lugha nyingine, au wa kumfanya afike kule kwenye ndoto za maisha yake.
Ndio. Ndio.
Wakati fulani Mungu alimuinua Melkizedeki, alisimama na kubadilisha maisha ya Ibrahim kwa kumbariki tu.
Ndio.
Ibrahim maisha yake alibadilika kutoka hapo.
Ndio.
Lakini pia tunafahamu kwamba Mungu alimuinua Nabii Samuel, akamtia mafuta Daudi na Daudi akawa mfalme. Familia ya Samueli haikuwahi kuwa kwenye ufalme, lakini kupitia Nabii Samuel familia ya Daudi ilibaki kwenye ufalme. Kwa hiyo na mimi pia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, napomuongelea kwenye maisha yangu, hata mpaka kuwa na mavazi haya ninapokuwa nimeyavaa, ninaona nikiwa na roho yake, naona nikiwa maisha yangu yameunganishwa na yeye, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine maisha yangu ya kumtumikia Mungu, maisha yangu ya kuwa na maono zaidi na zaidi ya yale Mungu aliyonisemesha yamepata mwamko mara milioni zaidi kupitia maisha ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Unapovaa mavazi hayo unauona pia utukufu wa Mungu.
Kabisa, nafikiri yenyewe anajieleza, kwa sababu haya ni mavazi meupe. Inamaanisha kwamba unahitajika pia kuwa na matendo meupe kama yalivyo haya mavazi meupe. Na naamini kwamba mbinguni si rahisi ukute mtu amevaa mavazi meusi.
Okay.
Sina uhakika huo kama mbinguni tutakutana na watu waliovaa mavazi meusi.
Yeah.
Simaanishi vazi jeusi lina ubaya wowote, no, kwa sababu hata sisi tuna rangi nyeusi pia, lakini namaanisha kwamba mavazi haya kupitia mafunuo yale ambayo Mungu amempa mtumishi wake babangu Pastor Ezekiel, amekuwa akivaa mavazi haya na mimi nikavutwa pia kuwa kwenye mavazi haya.
Yeah, ndio. Na wabadilishaji watu kiroho wawe katika jamii ambayo ni bora kabisa.
Asante sana. Kama ilivyo mada yetu leo, yes, kama ilivyo mada yetu leo juu ya nafasi ya dini au nafasi ya kanisa, nafasi ya viongozi wa dini, nafasi kuhusu jamii tulionayo sasa.
Pale kwa Pastor Ezekiel, ndio. Ndio, sahihi kabisa. Ndio.
Ni ngumu sana kuzungumzia jamii usizungumzie dini, na ni ngumu sana kuizungumzia dini alafu usizungumzie jamii, kwa sababu hivi vyote vinaoana kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Na dini ina nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha ya jamii au maisha ya watu.
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali, maandiko yanasema kwamba umlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Sahihi kabisa.
Kumaanisha kwamba unaposema mtoto ni rahisi sana kuchukulia wepesi ukitaja neno mtoto ukifikiri ni ajui chochote, lakini mtoto wa sasa ni baba wa kesho, ni mama wa kesho, ni mke wa mtu wa kesho, ni kijana wa kesho. Kwa hiyo dini inaposema maandiko inaposema mlee katika njia impasayo, hakuna njia nyingine inayoweza kumpasa zaidi ya yale maadili na mafundisho ya dini.
Ndio.
Yale hasa ndiyo ambayo yanaweza yakamsaidia mtoto au yakasaidia watu katika kuwahekimisha kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, hichi ni sawa, hichi si sawa. Na jaribu kufikiria wakati mwingine, fikiri mfano tukiwa leo tungeishi dunia isiyo na viongozi wa dini. Sasa hivi tunaona kuna ingekuwa vipi?
Ingekuwaje? Ingekuwaje? Ingekuwaje?
Sasa hivi tunaona namna ambavyo matendo ya kikatili yamekuwa yakienea sana.
Ndio.
Tumesikia jinsi ambavyo mara mke anaua mume, mara mume anaua mke, mara mpenzi amechinja nani, mara mtoto ameua mzazi.
Ndio, ndio.
Tuko kwenye dunia mtoto ametekwa, mara sijui mambo ya albino, watu wanaua albino ili kwa ajili ya mambo ya utajiri na mambo ya imani za kishirikina, mambo ya ubakaji.
Watoto wanatekwa, maeneo mengine wanaibiwa. Ulawiti, ubakaji.
Tunaona ukatili ni mwingi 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 sana. Sasa tunajaribu kufikiria kwamba ingekuwa hakuna viongozi wa dini, ingekuwa Mungu hajaweka mambo ya dini, tungekuwa na jamii ya aina gani? Kwa sababu kwa sasa kama hayo yapo na tayari watu wa kiroho tupo, fikiri ingekuwa hawapo, maanake tungekuwa na dunia mbaya zaidi kuliko tulionayo sasa.
Na nyie watu wa kiroho mpo. Ndio. Ndio. Maanake watu wamekuwa hawamuogopi hata Mungu.
Watu wangekuwa hawamwogopi hata Mungu. Lakini unaposikia mahubiri, unaposikia Injili, ile hofu ya Mungu inajengeka na watu kuhekimika. Nina mimi na mifano ya wazi sana.
Karibu.
Nafikiri ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, ukiandika tu New Life TV Kenya, YouTube, upande wa Facebook, utaweza kupata mambo mengi.
Ndio. New, nataka mtazamaji naye apite pia inaitwa
New Life. Asante sana. Ukiandika tu New Life TV
New Life TV.
Kenya,
Ndio.
utapata shuhuda nyingi za watu ambao walikuwa makahaba, za watu ambao walikuwa majambazi wa kutumia bunduki, sio kwa ajili ya, sio upande wa Kenya tu, yani dunia nzima kwa ujumla.
Ndio. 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 Ndio.
Watu ambao walichukua ndoa za watu, hawawezi kuwa na ndoa zao wenyewe, wanaishi kwa baba yangu akiroho anahubiri anasema mpango wa kando.
Ndio. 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 Kenya kule ndo wanaita hivi.
Kenya ndio anaita hivyo, huku tunaita mchepuko.
Mpango
Huku tunaita mchepuko.
mchepuko, ndio.
Utaona watu ambao maisha yao yalikuwa kwenye mifumo mibaya, lakini kupitia mahubiri ya mtumishi wa Mungu wa kimataifa, na muongelea mwinjilisti Ezekiel kutoka nchini Kenya, ambaye kwa sasa yuko hapa nchini kwetu Tanzania, mkoa wa Mwanza huu tayari ameshawasili kwa ajili ya mkutano mkubwa ambao ameanza leo hii mpaka siku ya Jumapili ya tarehe 24.
Ndio.
Unaona nitakuja kuongelea huu mkutano kwa kina kidogo.
Na utakuja kuongelea pia. Kwa hiyo umesema pia.
Utaona jinsi ambavyo kupitia mafundisho yake watu wengi wamebadilika, wameacha maovu. Nilikuwa nasikiliza mtu kijana mmoja ambaye alikuwa anaua, walikuwa ni kikundi kabisa, wao walikuwa wanaua kupitia bunduki na kuteka na kuvunja maduka ya watu, na jinsi ambavyo polisi DCI ya Kenya ilishajaribu kumtafuta, kumdhibiti na ikashindwa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na mpaka sasa ikawa imefikia mahali kwamba endapo itampata watampiga risasi na maisha yake yaishie hapo. Lakini alikimbia nchini Tanzania kuja kama kujificha kwa ajili alivyokuwa anatafutwa.
Ndio.
Lakini baadaye akamekutana na injili ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kama nilivyosema, kwa njia ya kimitandao tu hiyo ya kijamii, na akaamua kwenda kanisani. Na alipoenda pale alienda kujisalimisha na kusalimisha ile bunduki ambayo alikuwa ameua nayo watu wengi sana na kufanya uharibifu mwingi sana. Na polisi walimpigia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kwamba huyo kijana tumeona amekuja kujisalimisha hapo, tulikuwa tunamtazama, mwambie asitoke hapa kanisani.
Tunamtaka
Yani
mpaka tumkute.
sio mpaka tumkute, yani kama anataka kuwa salama asitoke hapo kanisani.
Ndio, asitoke hapo. Ndio.
Maana yake kwamba tusije yani asije akatoka kujaribu tena matukio hayo, kwa sababu kuna hatua moja tu ya mauti kwake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumeona makahaba wengi sana ambao walikuwa wamebadilika.
Alibadilika huyo bwana huyo.
Sasa hivi ni mhubiri, ni mmoja wa watumishi wa Mungu ambao anahubiri, lakini alikuwa jambazi wa kutumia bunduki, kwa sababu naye nafikiri ni mojawapo ya watu ambao tutawapata kwenye mkutano huu wa siku 5.
Ndio. Okay. Ndio. Naye pia amekuja huko. Okay, okay.
Lakini pia atatoa testimony zake, lakini pia ushuhuda wake.
Na atatoa testimony pia. Okay. Ushuhuda.
Lakini pia kuna watu ambao wao walikuwa ni makahaba. Unajua kuna malaya alafu kuna Kuna makahaba ambao ni international, yani wao ndio wanaofanya biashara ya ukahaba iweze kuenea ulimwenguni na iweze kuenea kote, na hata bei yao pia inakuwa ya juu kuliko pengine wengine wanaofanya tu.
Ndio. Yeah. Of course, yeah.
Sasa leo tunavyozungumza, wao ni wachungaji, wameshaokoka, wameshabadilika, wameshaacha matendo yale, wameshaacha ndoa za watu walizokuwa wanaziharibu.
Wanaojipanga barabarani.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukasema ukienda kufuatilia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel na injili ile anayohubiri kama mojawapo ya viongozi wa dini, namna ambavyo imebadilisha maisha ya vijana, namna ambavyo imebadilisha maisha ya wamama, maisha ya wababa, maisha ya watoto, utagundua kwamba dini ina nafasi kubwa sana kwenye kumtoa mtu kwenye tabia ya kiuhalifu bila kutumia pingu wala bila kutumia matisho, na mpaka yule mtu mwenyewe akasarenda na kuacha vile vitu na kubadilika.
Utukufu kwa Bwana. Jina zuri. Utukufu kwa Bwana. Asante sana kwa maelezo mazuri.
Yeah.
Unaniaminisha kwamba kwa mfano hata mtazamaji anayetazama kipindi hiki, mtu anaweza kuwa alikuwa jambazi mashuhuri, anateka, anafanya nini, au alikuwa kahaba, au alikuwa labda mwongo, mchonganishi mkubwa, au alikuwa mchawi, au alikuwa vyovyote vile, anaweza akabadilika na akatumia madhabahu kwenye kuwabadilisha watu kiroho na wakamwamini.
Yeah. Asante sana. Naweza kukuhakikishia hilo kwanza kabisa kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu Paulo tunayemsoma nyaraka zake nyingi kwenye Biblia, Wakristo wanafahamu zaidi ya nyaraka 10 ambazo Paulo ameziandika. Paulo alikuwa muuaji kabla ya kuwa Paulo, na alikuwa na jina analoitwa Sauli, na Yesu Kristo akamtokea, na alipomtokea alimwambia Paulo, mbona unaniudhi?
Okay.
Kwa sababu ya alichokuwa anakifanya hapo awali.
Okay.
Na Paulo akabadilika, akatoka kuwa muuaji aliyeua watu wengi sana. Nafikiri katika watu wameua watu wengi kwenye historia ya Biblia, kuwaua haswa watu wenye imani ya kumwamini Mungu, basi alikuwa ni Paulo. Hiyo ni zaidi ya jambazi.
Alibadilika.
Alibadilika na akawa mtumishi wa Mungu, akaacha kuua.
Ndio.
Lakini mbali na yale tunayoyasoma kwenye Biblia, ndio maana nimeyatolea mfano wa wazi sana watu ninaowafahamu mimi mwenyewe kwa kuwaona kupitia mahubiri ya mwinjilisti mtumishi wa Mungu Ezekiel. Mtu akiandika tu New Life TV Kenya, iwe ni YouTube iwe ni Facebook, atapata hayo mambo.
New Life TV Kenya. Okay.
Nimeona watu kwa macho yangu, asante.
Na mimi naandika hapa.
Nimeona watu kwa macho yangu waliokuwa wameshindikana wakisalimisha silaha zao, wakisalimisha wengine mapanga, bunduki, na wakawa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana mimi mara nyingi nimekuwa nikisema hata kwenye vyombo vingi vya habari kwamba moja ya tofauti kubwa ambayo imebebwa na injili ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ni kwamba si tu injili ya kuhubiri kwa maneno, lakini ni injili ya vitendo. Yaani yale tunayosoma kwenye Biblia kwamba watu walibadilika kutoka maovuni na kuwa watu wa hivi, yanatokea kiuhalisia.
Bila shaka ndio hii.
Asante sana. Bila shaka ndio hiyo. Ukifuatilia hapo utapata mambo mengi sana.
Ndio.
Utapata mambo mengi sana ya watu ambao walikuwa wakatili kuliko tunavyozungumza hivi.
Ndio.
Walikuwa wauaji kuliko tunavyozungumza hivi. Walikuwa ni makahaba kuliko tunavyozungumza hivi. Walikuwa ni watu ambao wamekuwa sasa na nini ile, wameharibiwa na yale madawa ya kulevya kiasi kwamba hakuna mtu angeweza kuwabadilisha watu. Lakini leo tunapozungumza hivi ni watumishi wa Mungu. Moja ya mafundi mitambo pale Mombasa Mavueni, nchini Kenya, kanisani New Life, ni moja ya mafundi mitambo hasa, ni kijana mdogo tu ambaye mimi nilikuwepo kwenye hiyo ibada siku anasalimisha bangi. Yaani na alikuwa amechoka kweli. Unajua Kenya wanaongea tofauti kidogo na sisi kwamba
Yeah, ndio, ndio.
unakuta mtu anapomuongelesha mchungaji, anamuongelesha mchungaji kama anamuongelesha jamaa yake.
Ndio.
Ilikuwa inanishtua mwanzoni. Alikuwa anamwambia pastor, yani anamwambia Pastor Ezekiel sasa, Pastor, bangi hii hapa, chukua hii bangi hapa. Sasa mimi nashtuka kwa huku kwetu wa Tanzania, ukienda kanisani alafu usikie mtu anamwambia pastor chukua bangi, kidogo inakushtua. Yaani pastor anapewa bangi kanisani.
Ndio.
Lakini yule kijana alikuwa amechoka. Akamwambia pastor, mimi naomba niwe mtoto wako wa kiroho.
Ndio.
Pastor akamwambia, mimi nimekuombea lakini nenda tu, Mungu akusaidie. Yule kijana alilia, na mwisho wa siku Alielezea jinsi ambavyo mama yake anaishi na mume wa mtu na maisha yao yameharibika, na ile hali anayoiona pale nyumbani kwao ni hali inayoleta huzuni.
Ndio. Okay. Ndio.
Yani ameishi bila, ni hali mbaya sana. Hivi tunavyozungumza, yule kijana ni mtumishi, na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel amemwajiri pale kanisani, analipwa mshahara na anafanya kazi ya fundi mitambo.
Oh. Ndio. Na amebadilika vizuri.
Amepewa na kipawa ambaye halikuwa hata hana.
Ndio.
Sasa maisha yao, anasaidia mama yake, anasaidia familia yao, lakini alikuwa ni mtu amekuja. Yaani unajua hata ungemwangalia uzuri Pastor Ezekiel ni kwamba anasikiliza watu wale wa maisha ya chini kabisa. Sasa nafikiri anapenda watu wa wale kabisa, yani anasema marafiki zake ni wale watu walioko huko tunaowazungumzia sisi kwamba pengine hawafai kuja kanisani, hao haswa ndio marafiki zake.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anapokaa na wale anawabadilisha kwa ile injili ambayo Mungu amempa. Na hii ni injili ya Yesu Kristo, kama Yesu alivyofanya. Makahaba walibadilika kutoka kwenye ukahaba, hata wakamshutumu Yesu, mbona anakaa na watoza ushuru? Mbona anakaa na wenye dhambi? Mbona anakaa na makahaba? Sasa tatizo kwamba mhubiri anakaa na wenye dhambi, je, au watu walioharibika anawabadilisha au wao ndio wanaombadilisha? Kwa sababu dini inatakiwa iwabadilishe watu wabaya wawe watu wazuri.
Sawa, mtazamaji, nipo na utukufu kwa Bwana. Nipo na utukufu kwa Bwana, na kimsingi tunachokijadili leo ni nafasi ya dini kujenga jamii bora. Na maelezo yake umesikia vizuri kwamba bado katika maisha unaweza ukawa ni mtu ambaye hauaminiki na ukawa na maovu mengi sana sana sana, lakini mwisho wa siku unaweza ukaja kuibadilisha jamii kutokana na kubadilika, na ukaamua kubadilika kweli kweli, na watu wakikutazama wanaona kabisa kwamba huyu hawezi akawa kahaba tena, huyu hawezi kuwa jambazi tena, huyu hawezi akawa mchonganishi tena, huyu hawezi kuwa mfitini, wala huyu hawezi akawa mshirikina au mchawi tena, na maisha yakaendelea kama kawaida.
Yes. Mchawi tena. Yeah.
Unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi na baadaye nitaruhusu walau simu mbili au tatu ili tuweze kupata pia maoni. Na kwa sasa hivi ngoja tuendelee kwanza na haya ambayo tunayajadili. Umeeleza vizuri. Kwa hiyo anayetazama kipindi anaamini sasa kwamba dini ina mchango mkubwa sana katika kubadilisha maisha ya watu na kuisaidia pia serikali.
Maisha ya watu. Yeah.
Maana kwa mfano wako bado kuna watu wengine ambao wameshindikana kwenye familia, serikali imeshindwa, kwa mfano yule jambazi ambao umeeleza, lakini dini ikasaidia.
Hata serikali imeshindwa pia. Yeah, serikali ambayo nimemzungumzia, serikali ilimshindwa, lakini dini imembadilisha. Mahubiri ya dini yamembadilisha. Wakati serikali imetumia juhudi zote imeshindikana.
Ndio.
Serikali imetumia bunduki imeshindikana, imetumia magereza imeshindikana, imetumia pingu imeshindikana, lakini kupitia tu mahubiri ambayo yanahekimisha na kukutoa kwenye uharibifu. Unajua kuna neno moja wakati unazungumza hapa linanijia kichwani, nasikia kusema ni hivi.
Karibu, karibu. Liseme, liseme, liseme.
Asante sana.
Liseme tu.
Asante sana, nilijisikia niko nyumbani kweli. Neno moja ambalo ninasikia kusema ni hivi. Hakuna mtu hata mmoja anayefanya jambo baya anayetamani aendelee kufanya hilo jambo baya. Narudia tena.
Ndio.
Hakuna mtu hata mmoja anayefanya jambo baya, yule anayekula madawa ya kulevya ambayo serikali inakataza, jamii inakataza, kwa sababu kupitia madawa ya kulevya maisha ya watu yameharibika, watu hawafanyi kazi. Hakuna mtu anayefanya hicho kitendo ambaye anapenda afurahi kwa kufanya hivyo.
Ndio, ni sahihi kabisa.
Hakuna mtu ambaye
Nimepata na mimi neno jipya zuri hapo.
hakuna kahaba anayejiuza ambaye ana furaha moyoni kwa ukahaba anaofanya. Hakuna mtu yeyote ambaye kitendo kiovu anachokifanya ni furaha kwake kukifanya. Hata wale ambao unasikia mara wameua albino, mara sijui kupitia imani za kishirikina, hata wao wanapofanya hivyo vitendo, nafsi zao zinarudi kuwasuta, nafsi zao zinarudi kwa hukumu, nafsi zao zinarudi kuwapa kukosa amani.
Kwa nini nimefanya hivi?
Kwa nini nimefanya kitendo kama hichi?
Kwa nini nafanya hivi?
Kwa nini nimeiba? Kwa nini nimevunja? Kwa nini nimeua? Kwa nini hakuna mtu hata mmoja chini ya jua anayefanya kitendo chochote cha uvunjifu wa amani kwenye nchi, cha uvunjifu wa amani kwenye jamii, cha kuleta hali ya uharibifu ambaye anafurahia. Nafsi yake mwishoni inarudi kumsuta. Sasa unakuta hana nguvu za kutoka kwenye ile hali, kwa sababu ile hali iliyomvaa ni roho, na hakuna serikali Yenye dawa ya roho ya kubadilisha roho, nafsi ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio, ya ni kweli.
Hakuna serikali ina hiyo. Hakuna mtu ana dawa ambaye anaweza akampa mtu roho yake ikabadilika. Dawa peke yake ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio dawa ambayo mtu akipewa hiyo, na inategemeana na yule pia anayetoa hilo neno, kwa sababu kama anayetoa hilo neno la kukuambia uache hayo, yeye mwenyewe ayaache hayo, anayaishi hayo, yeye mwenyewe yuko ndani ya hayo, yeye mwenyewe ana nguvu ya kutoka kwenye hayo. Hiyo neno, huo ujumbe hauwezi kuwa na nguvu kwenye masikio yako ya ndani kiasi cha kukubadilisha wewe uache mambo kama hayo. Kwa hiyo unapokutana na mtu mwenye injili aliyotumwa na Mungu ambaye inaweza kupenya ndani ya roho yako ikakusaidia kukuondolea ile roho inayokufanya uyafanye hayo na kukupa roho nyingine, kama ambavyo ilimpa Sauli roho nyingine ya kuhubiri injili, badala ile roho ya kuua watu, badala ile roho ya ukahaba, badala ile roho ya ujambazi, ikampatia roho nyingine ya kuweza kupenda Mungu na kupenda watu. Hiyo peke yake ndiyo dawa. Na ndio maana mimi nasema sana kwamba napozungumza mkutano ambao tunaelekea hapa Mwanza unaanza leo.
Sasa nikuulize, Na jana nilipita CCM Kirumba.
Yeah.
Mimi naishi jirani sana na CCM Kirumba. Yaani baadaye kitu kile kinaongelewa CCM Kirumba, mimi nilipo pale nyumbani kwangu. Kila kitu nakisikia hivyo hivyo.
Sawa.
Sasa jana nimepita jioni pale, kweli niliona watu wengi sana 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 wamejaa pale. Na kimsingi mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana. Nilikuja pale nikafuatilia, wakaniambia kwamba kuna, nikasema sasa ngoja nimuite huyu aje kwenye kipindi, aje atuambie haya ambayo yanafanywa yanabadilisha jamii.
Yana uwezo.
Sasa hebu niambie hicho kinachofanyika pale uwanjani ni nini, na ni lengo la haya ambayo nayasema au ni nini?
Yes.
Karibu
Asante sana. Tuko kama alivyosema mtangazaji wetu hapa Bernard.
Bernard.
Bariki sana Bernard.
Alafu naitwa Paul pia.
Paul pia.
Okay.
Oh, mhubiri wa injili kwa lugha nyingine. Na ndio maana leo sasa kuna mada nzuri ya kwamba kubadilisha jamii.
Wewe unaongelea Paul pale, maandiko ya waraka wa Paulo kule kwa kina nani nani, nikawa na mimi sasa nafuatilia hapa.
Unaingia hapa. Asante sana. Hichi ambacho kinakuja sasa kinaanza leo. Jana umesema umeona watu wengi sana.
Ndio, na nilikuwa nasikia pia vitu vinaendelea pale.
Sasa jana ilikuwa ni maandalizi.
Okay.
Mkutano wenyewe unaanza leo.
Saa ngapi?
Kama unanisikia mahali popote, mimi nimetoka uwanjani ndio nikaja hapa.
Sawa.
Watu tayari wameshaingia kule uwanjani kuanzia, wengine kwanza wamelala pale.
Ndio.
Zaidi ya watu nafikiri 500 walilala uwanjani. Na kama unanisikia huko mkoa wa Mwanza au huko mikoa ya karibu na Mwanza, ni vizuri sana ufanye vyovyote vile uwahi pale kwenye viwanja vya CCM Kirumba.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo makuu manne.
La kwanza
Jambo la kwanza kabisa, tuna maombi ya kuombea taifa letu la Tanzania.
ni lipi? Aha, mnaiombea Tanzania. Nafasi ya dini hiyo sasa pia.
Kuombea hii nafasi ya dini, yani hii bendera hii inaenda kufanyiwa maombi. Hii nchi inaenda kufanyiwa maombi.
Mnaiombea nchi. Mnaiombea nini?
Tunaombea nchi. Unapoombea nchi, namba moja, tunaombea amani iliyoko Tanzania iendelee kudumu.
Idumu. Very good. Tanzania endelee kuwa kisiwa cha amani.
Hichi ni kitu muhimu sana. Unajua, ukiwa na afya, nikikwambia na kuombea afya njema utanipuuza. Lakini nikienda hospitali au nikutane na mgonjwa nikamwambia namuombea afya njema, atazingatia kwa sababu anajua thamani ya afya.
Ni sahihi kabisa, sahihi.
Mwenye amani mara nyingi hajui thamani ya amani mpaka itoke.
Sahihi. Mpaka ipoteze.
Sasa sisi hatutaki ipotee ndio tuiombee.
Ndio mnaombea sasa. Tanzania kiendelee kuwa kisiwa cha amani.
Tunataka kuombea, kuilinda kwa mahubiri yetu, kwa maombi yetu, kwamba Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani.
Okay. Cha amani.
Kwa nini? Kwa sababu kupoteza kitu kizuri ni rahisi sana, lakini kukipata tena ni ngumu sana.
Kukirudisha tena ni ngumu.
Kuna mataifa yamepoteza amani, na tangu yalipopoteza amani yao, hiyo amani haikuwahi kurudi. Na wanasema hivi, na hii nasisitiza, silaha ya vita inatengenezwaga wakati wa amani, alafu inatumikaga wakati wa vita.
Shida kubwa. Wa vita.
Na maanisha maombi ya kuombea taifa amani yanapaswa yaombwe sasa.
Tunapoelekea mfano kama mambo ya uchaguzi na mengineyo, serikali za mitaa, na mwakani uchaguzi mkuu, bado sisi tufanye yale uchaguzi wote, achaguliwe atakayechaguliwa na wananchi, mambo yote yafanyike, lakini yakishaisha hayo, Tanzania iendelee kuwa moja, Tanzania iendelee kuwa na amani, Tanzania iendelee kuwa na ustawi.
Serikali za mitaa mwezi wa 11 na mwakani pia uchaguzi mkuu Oktoba.
Yaani kuna mataifa kupitia mambo ya uchaguzi, mafarakano yalitokeaga kwenye hayo mataifa, na hayo mafarakano yameleta matatizo makubwa. Naomba nigusie mfano kidogo juu ya amani.
Sema.
Naomba nigusie kidogo.
Sema, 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 sema.
Naomba nigusie kidogo kwa sababu kuna watu ambao naweza, asante sana, wanaweza wakawa hawaelewi hii.
Sema kabisa, sema, sema. Si ndio sehemu hapa na ni kwako?
Kuna mtu ambaye anaweza akasema amani kitu gani? Kwanza kuna watu wanaweza kakebei akakwambia kwanza hii nchi haina amani. Lakini naomba nikwambie, ukiona unafungua biashara na watoto wako unapata riziki ya kusomesha watoto, wanaenda shule, wanaenda wapi? Ni kwa sababu kuna amani.
Ndio.
Siku hiyo amani ikipotea hapa, wewe hebu waulize watu ambao walikuwa na maduka makubwa kuliko wewe, lakini
Sema neno kuhusiana na amani hapo.
ngoja nisome hapa. Baada ya amani kukosekana kila kitu kiliharibika. Nisome hivi, inasema hivi kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 7, nasema kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Yaani maana yake ombeeni nchi mliopo, ombea mji uliopo kama Mwanza hivi iendelee kuwa na ustawi na amani, sababu katika ustawi wa amani ya Mwanza wewe pia utapata amani, mtoto wako ataenda shule, wewe pia utapata amani, utaenda kazini, utapata riziki, wewe pia utapata amani, utafanya maendeleo yako binafsi unayotaka, lakini kwa kutegemea nini?
Kauombeni mji huo.
Amani ya huo mji, amani ya hiyo nchi. Ikipoteza hiyo amani, na amani yako pia inapotea automatic.
Jambo la kwanza hilo mnaombea amani.
Ni amani ya nchi.
La pili ambalo la pili litakalofanyika
Asante sana. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, ustawi kwenye nchi. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel amekuwa akiombea hii nchi kwa mzigo sana, na sio leo, ni miaka na miaka akiwa anaombea nchi. Hata nimesikia kuna mtu mmoja alisema, na nafikiri inaweza kuwa ni swali ambalo wengi anaweza akauliza, ni vizuri kuliweka sawa. Mtu mmoja alisema, kwa nini Pastor Ezekiel anakuja kuombea amani Tanzania wakati Kenya kule ulikuwa nalo?
wakati kule Kenya, mimi mwenyewe nilikuwa nalo hapa.
Swali zuri sana hili.
Mimi mwenyewe nilikuwa nalo hapa kwamba kule generation ile generation iko moto kweli kweli.
Swali zuri sana. Kule Kenya iko moto, kule kuna waka moto, kwa nini aje aombee amani? Labda naomba niwe, kwa nini asiombee Kenya?
Kwani asiombee kwao kule?
Kwanza niseme mambo machache matatu. Kenya hakuna unabii ambao Pastor Ezekiel aliutoa ambao haujatimia. Pastor Ezekiel alitahadharisha Kenya mapema kwenye mambo mengi sana. Ukienda YouTube pale ambako nimesema, ukiandika tu New Life TV Kenya, hayo yote aliyasema hata kabla ya uchaguzi na kabla ya mambo mengine aliyasema.
Alisema.
Yani hakuna kitu, Mkenya yeyote anayenisikiliza ni shahidi, hakuna kitu ambacho kinatokea Kenya leo ambacho Pastor Ezekiel yako kisema na hakuwa tahadharisha nacho. Amekuwa akiiombea, na hata naweza kusema hivi, kupitia maombi ya Pastor Ezekiel, ule yale ambayo pengine yangeweza kuwepo yametokea Kenya hii leo, labda ni robo yale yanayotokea ni robo kuliko yale ambayo yangetokea.
Okay.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, kabla ya yote yanayoendelea Kenya hayajatokea, ukifuatilia mtandaoni, alitoa jumbe zote clear kabisa ya kila kitu kinachotokea leo.
Sawa.
Sasa asante sana.
Hilo umelijibu vizuri. Kwa hiyo lakini sasa anakuja kuiombea amani.
Anakuja kuiombea Tanzania, na hili ni kwa sababu tunaungana na watumishi wa Mungu zaidi ya madhehebu 225 ambaye anaongozwa na Rais wa Mitume na Manabii Tanzania.
Sawa. Hilo jambo la pili. Okay. Okay. Okay.
Unaposikia madhehebu unaweza ukasikia baraza la Teki, ukasikia baraza la BAKWATA, pia kuna baraza sasa nchini Tanzania kuna baraza sasa la mitume na manabii.
Okay. Okay.
Mitume wote unaowasikia hao wakubwa maarufu na nini, sasa wana baraza lao na kuna kiongozi.
Okay, okay, okay. Wana baraza lao. Watakuwepo hapo.
Watakuwepo hapa tayari, wapo, sio watakuwepo, wapo tayari.
Watakuwepo. Yaani wapo.
Kwa hiyo hawa ndio wanaomkaribisha rais huyu wa mitume na manabii, Nabii Joshua Aram Mwatiala, ndiye anayemkaribisha Pastor Ezekiel Tanzania kama mwenyeji wake kwa ajili ya kulikabidhi taifa la Tanzania kwa Mungu.
Ndio. Okay. Sawa. Jambo la pili hilo. La tatu.
Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, tumeona pale, linalofanyika pale CCM Kirumba.
Linalofanyika pale. La tatu hilo.
Yaani ninaposema linalofanyika sasa hivi mambo yanaendelea pale CCM Kirumba.
Okay.
Kama mtu mwingine anatusikiliza, unaweza ukaendelea kutusikiliza hata kwa njia ya simu ukiwa unaelekea pale CCM Kirumba, kwa sababu
Yeah, Na kuna mtu alikuwa hajajua lakini anakuja, atakuja.
na kuna mtu pengine alikuwa hajui atakuja kwamba Pastor Ezekiel yuko pale.
La tatu hilo.
Jambo la tatu, watu kupona. Mtu wa Mungu, huduma ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel imeokoa maisha ya watu wengi sana. Nikimaanisha kuna watu walipaswa wawe wako kaburini, lakini walipokutana na neema hii ambayo Mungu amempa mtumishi wake Pastor Ezekiel, leo wako hai, wanaishi, wanajenga maisha yao yanaendelea.
Ndio.
Naweza kukupa thibitisho kadha wa kadha, kwa sababu hata matangazo yetu yanaruka pia kupitia Star TV, watu wanaona.
Sema. Sema, sema. Ndio, ndio.
Asante. Kuna watu ambao walikuwa wameugua kansa. Nakumbuka mfano mama mmoja kutoka Uganda alipelekwa India kwa sababu ya kansa.
Ndio.
Ile kansa ilikula utumbo karibu imemaliza. India wakasema huyu stage iliyofika arudishwe akafe kwa sababu haiwezekani kupata uponyaji.
Ndio.
Ile familia ilikuwa inafuatilia mambo ya mahubiri ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Ndio.
Ikamrudisha Uganda, lakini ikachukua ndege nyingine ikampeleka Mombasa. Na Mombasa wakachukua ambulance wakampeleka kanisani kwa Pastor Ezekiel. Kwa huduma ya Pastor Ezekiel inaambatana na madaktari. Tunajua sasa hivi ukisema uponyaji watu wanajua kwamba ni mambo ya kutengeneza, yani ni dili za watu.
Okay.
Yani ukisema mtumishi anawaombea watu wapone, kwa sisi wengine, mimi kwanza ukiniambia hivyo nitawaza mara mbili mbili, kwa sababu naelewa hivyo vitu vinafanyika, mambo ya ajabu sana huko, na anatukanisha hata jina la Mungu. Sasa huduma ya Pastor Ezekiel iko hivi, inaambatana na madaktari wataalamu wa afya.
Okay. Very good.
Kwa sababu nini? Kwa kuwa ni huduma inayohusisha uponyaji.
Ndio.
Pastor Ezekiel hawezi kuthibitisha mtu kupona kansa wakati yeye sio mtaalamu wa mambo ya matibabu ya kansa.
Watakuwepo pale watano.
Wako wataalamu. Pastor Ezekiel hawezi kusema au mtu mwenyewe eti aseme mimi nimepona HIV na hakuna mtu anayetuthibitishia huyu mtu amepona HIV. Lazima iwepo kwanza. Kama wewe ulikuwa mgonjwa kweli, lazima uwe na karatasi ya hospitalini inayo uthibitisho, inayoonyesha, ambayo hata kama ni waandishi wa habari tukiwapa wakapeleleze wakapate ni ukweli ya kwamba wewe ni mgonjwa, una magonjwa haya na cheti hiyo unayo na madawa unatumia.
Ndio, uthibitisho. Ndio. Ndio, ndio. Na cheti unacho.
Alafu sasa unapopona lazima wale wale madaktari hospitali zile zile zithibitishe kwamba wewe umepona, hauna tatizo lile ulilokuwa nalo tena.
Ndio.
Kwa sababu hiyo huduma ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel inaambatana na madaktari. Yule mama aliyetoka Uganda aliyekuwa anaugua kansa alipona kansa, alitolewa vile vitu vya kumlisha, alitembea na mpaka tunavyozungumza ni mzima, na si mmoja waliopona.
Okay. Okay.
Naamini kwamba ukitamka kansa ni moja ya ugonjwa tishio sana.
Sahihi.
Ni moja ya watu wako wengi, wengine wako hapa Tanzania wamekuwa wakishuhudia walipona pia kansa, na wengine watu wamepona ukimwi, watu wamepona kisukari, watu wamepona pressure, watu wamepona mambo ambayo kwa vyovyote vile alikuwa anawapeleka kaburini. Leo hii tunavyozungumza hawako kwenye hali hiyo tena. Na kingine ni kwamba mfano wanaletwa wagonjwa pale, kwa sababu tuna maeneo ya mahema ya wagonjwa, wanaletwa wagonjwa ambao wako kwenye hali mahututi na nini. Madaktari wetu sisi wa huduma walioajiriwa na madaktari wa serikali ya mkoa wenyewe lazima wahusiane kwa pamoja ili kuendelea kuwapatia wale watu matibabu wakati wanaendelea kusubiria maombi na uponyaji wao.
Okay.
Kwa sababu gani? Maombi yetu tunayoyafanya hayagombani na madawa ya hospitalini, kwa sababu Mungu ndiye, Pastor Ezekiel anasema Mungu ndiye aliyeumba daktari. Yaani huwezi mfanya Mungu ni mjinga aliyemuumba daktari. Mungu ndiye aliyemuumba daktari akamsomesha. Na hata ametoa ushuhuda kwamba wengine leo pengine tusingekuwepo kama madaktari wasingekuwepo.
Wasinge. Ndio.
Kwa ni huduma ambayo inashirikisha kwa pamoja. Unaposikia kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel watu wanasimama pale mbele kushuhudia mambo ya uponyaji, hawamna mtu anasimama kushuhudia uponyaji ambao haujathibitishwa. Hakuna mtu anasimama kwamba mimi nilikuwa hivi. Lazima utuonyeshe na madaktari waseme huyu tumeconfirm apande, huyu iko hivi. Tumeona watu ambao walikuwa wengine ni viwete, walemavu, waliparalyze, walivunjika.
Tumeona jinsi ambavyo Mungu amewasaidia kupitia huduma hii ambayo ya uponyaji Mungu amempa mtumishi wake Pastor Ezekiel.
Itafanyika pale.
Hili jambo, asante, karibu sana. Hili jambo ni kubwa sana. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Saidi Mtanda kwa kufuatilia hili na kwa kuwa amekuwa naye akifuatilia huduma ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, na nashukuru sana kwa sababu yeye kwa imani ni mtu, dini yake ni ya Kiislamu, lakini hafungiki kufuatilia.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na mimi nawaambiaga watu usifungwe, na ndio mahubiri ya mtumishi wa Mungu babangu Pastor Ezekiel. Yaani tusiwafunge watu kwamba hawana uhuru wa kufuatilia na wao waelewe kwamba hii iko vipi, hii iko vipi, hii iko vipi. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa timu ya madaktari kutoka hospitali ya mkoa ambayo nafikiri ni Bugando.
Sekou Toure.
Ni wapi?
Ya mkoa ni Sekou Toure.
Oh, Sekou Toure. Ametoa madaktari na ametoa madawa kwenye hospitali hiyo ambaye wanaungana na madaktari wa kwetu, na ambulance ziko pale, na eneo la mahema yale madaktari yako pale, na mahema pia wagonjwa yako pale. Kwa wale madaktari wanaendelea kutoa matibabu wakishirikiana na wakwetu, wakati watu wanaendelea kusubiri maombi na uponyaji ambao Mungu amempa mtumishi wake Pastor Ezekiel. Kwa hata wale madaktari wa serikali nao ni mmoja wa watu wanaoweza kukuthibitishia kwamba hawa watu wanapona.
Muda unakimbia sana.
Na huyu mtu, unajua kuna nguvu mbili duniani tu, kuna nguvu ya giza, kuna nguvu ya Mungu. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, Mungu amempa nguvu yake kwa ajili ya kusaidia watu. Na kwenye hii Biblia na maandiko tumekuwa tukisoma watu walipona. Tunasoma watu walipona, tunasoma Yesu aliponya watu, aliwaombea. Sasa huyo Yesu anayewaponya watu ajafa, yuko hai na amemtuma mtumishi wake Pastor Ezekiel pale viwanja vya CCM Kirumba hapa Mwanza.
Jambo la nne au yote tumesha ya round huko.
Inaweza kuwa tujanani yote, lakini jambo la nne ambalo ni muhimu sana, mkutano huu unaleta mabadiliko makubwa sana kwenye jamii kwa ujumla.
Very good. Hilo na lenyewe pia ndo nilikuwa nalisubiri.
Kwa mfano ukienda sasa pale CCM Kirumba utakuta biashara ziko pale, watu wameshaanza kufungua biashara zao tangu jana kwa sababu ya umati wa watu.
Ndio. Yeah. Yeah. Fursa hiyo.
Fursa inaleta fursa kwa jamii.
Yeah. Yeah, very good. Yeah.
Lakini pia unajua kuna mambo ambayo tuwezi kusahau. Pastor Ezekiel Mungu alimtumia wakati wa Hanang tulipopata mmomonyoko, alisaidia kwenye ujenzi wa nyumba zaidi ya 103.
Wow.
Itoa zaidi ya milioni 158, ilikuwa iwe milioni 220, lakini kwa sababu ya chenchi ya wakati ule ilikuwa ni milioni 158.
Okay.
Lakini tunapozungumza sasa tunasubiri zile nyumba zikamilishwe, na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wale wahanga wameendelea kujengewa zile nyumba kwa uaminifu na ziko stage za mwisho kabisa. Zinapomalizika, mtumishi wa Mungu pia kama alivyosema, atajenga shule kuanzia awali mpaka mwisho, shule ya msingi kwa ajili ya kusaidia ile jamii ya Hanang.
Dini inasaidia. Dini.
Naamini watu wa Hanang wanatusikiliza na wanatutazama pia, wanatutazama kabisa kule.
Yeah. Wanatazama live. Ndio.
Kwa hiyo wanafahamu wao, kwa sababu tulienda kule, tulipokewa na mkuu wa wilaya na serikali yote kwa ujumla, wanafahamu ule msaada wa mamilioni ya fedha ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alitoa kule. Lakini pia kule Arusha tunafahamu jinsi ambavyo alijenga madarasa yale yaliyokuwa yanavuja, wanafunzi hawezi kusoma, zaidi ya madarasa karibu 9, na sasa wanasoma vizuri. Kule Dar es Salaam tunafahamu, Dar es Salaam pale uwanja wa Biafra ambao ulitoa watu kama wakina Samata, wakina John Msuva, watu wa Yanga wanamfahamu Simon Msuva, watu wa Yanga wanaelewa.
Kuna kiingilio? Dar es Salaam sema Dar es Salaam Simon Msuva. Simon Msuva.
Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel tumia zaidi ya milioni 40 na kitu kurejesha ule uwanja wa Biafra, na sasa tayari uongozi umetenga uwanja wa kukuza vipaji pale Biafra.
Sawa. Namuomba Elisha dakika 5. Elisha nakuomba dakika 5 tu, dakika 5 tumeweza kuhitimisha.
Okay, asante.
Kwa sababu yanazidi kunoga haya maongezi. Kuna kiingilio?
Umeuliza swali zuri sana na nafikiri Mungu amekuongoza kwa sababu watu wamekuwa wakitupigia simu na watu wamekuwa wakienezewa habari kwamba ule mkutano unaofanyika CCM Kirumba unaoanza leo una kiingilio.
Mtazamaji anayekutazama Mpaka lini kwanza? Unaisha lini?
Mkutano huo unaanza, yani sio unaanza, umeshaanza tunavyozungumza.
Mpaka lini?
Inaenda mpaka mida ya saa 10 hapo itakuwa inaisha.
Itakuwa ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni.
Tarehe 24, tarehe 24 mwezi huu wa 7, siku ya Jumatano, yani leo, mpaka tarehe 28 mwezi huu wa 7, siku ya Jumapili, yani mwezi huu, wiki hii hii, siku 5 za maajabu makubwa.
Okay.
Yesu Kristo ambaye tulimsikia kwa maandiko akiwa anaponya na kusaidia watu, ameweka neema yake, ameweka nguvu yake.
Kwa mtumishi wake Pastor Ezekiel. Inawezekana umelia sana, umeteseka sana, umehangaika sana, pengine pia umeombewa sana, umeamini sana, lakini mimi nakushauri tu, jaribu kufika tu kwa mara nyingine. Fika, yani toa kama ndio nafasi ya mwisho, fika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na kuendelea. Kutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, mhubiri wa kimataifa kutoka nchini Kenya, ambaye mikutano yake hukusanya malaki na maelfu ya watu ulimwenguni kote kwa uponyaji na miujiza. Naamini inaweza kuwa ndio mwisho wa kilio chako, ndio mwisho wa machozi yako. Na hakuna kiingilio chochote, hakuna uponyaji.
Kiingilio ni mguu wako tu.
Asante sana. Kiingilio ni miguu yako na imani yako.
Wewe tembea unapotoka huko, njoo na gari, njoo na mguu.
Njoo tu safiri, kama uko mikoani huko, anza kusafiri. Bahati nzuri sasa hivi watu wanasafiri usiku na mchana. Na nimeona pia watu wengine wameingia asubuhi hii wakiwa wamesafiri. Safiri huko mkoa wowote ule, tafuta mlango ulipo unaitwa mlango wa CCM Kirumba. Naamini mtu wa Mungu, pengine hautawahi kujuta. Inawezekana kwa mara ya kwanza ndio maisha yako yakabadilika na kuchukua mwelekeo mwingine. Kuna watu ambao wamekutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, mara moja tu maisha yao yalibadilika. Ndugu mwandishi wetu hapa Bernard, na nisisahau hili jambo, nitakuwa nimedhulumu wa Tanzania.
Bernard, ndio. Sema, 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 sema.
Jana mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alialikwa na familia ya hayati Magufuli na mzee John Pombe Magufuli, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikamuomba ya kwamba aweze kufika.
Ndio. Mzee John Pombe Magufuli kule Chato.
Tulipokelewa vizuri. Mimi nilitangulia kabla. Yeye alikuja na ndege yake binafsi jana mchana. Kabla ya kutua hapa Mwanza, alifika kwenye familia ya aliyekuwa rais wetu hayati Magufuli. Mimi nimemshangaa Mungu kwenye ile familia. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa Mungu ameenda kuombea familia na kutamka neno la faraja, lakini ghafla watu wakaanza kushuhudia. Familia ile ile, ndugu wa familia wakaanza kushuhudia namna ambavyo wao kwa kufuatilia tu TV ya New Life. TV ya New Life inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam, kwenye other channel, kwenye wale wenye dishi la other channel.
Okay, yeah. Sawa sawa.
Ukiandika tu World Evangelist utapata pale.
Jana niliangalia pia.
Uliangalia pia wewe mwenyewe.
Ndio.
Wameshuhudia mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea. Mimi mpaka akili zangu zilichanganyikiwa kwamba kama familia za wakubwa zimeshuhudia uponyaji ambao pengine matibabu ilifika haiwezi, na wao wenyewe sasa wanasema wamepona, na madaktari wameshuhudia, wamethibitisha wamepona. Ndugu yangu, inawezekana hizi habari umezipata kwa dharura sana, haukujiandaa kusikiliza hichi kipindi, ni kama hichi kipindi tu kimekujia hivi. Lakini hebu jaribu, njoo uwanja wa CCM Kirumba. Inaweza kuwa ndio mwisho wa hayo matatizo ambayo umeteseka kwa muda mrefu na kwa miaka mingi. Ikiwa watu wanaamini shetani yupo na ana nguvu anasaidia watu, basi geuza imani yako, amini Mungu yupo na anasaidia watu. Maana hata huyo shetani aliumbwa na Mungu, na huyo Mungu anatembea kwa mtumishi wake Pastor Ezekiel, amempa nguvu kwa ajili ya kusaidia watu wake.
Mtu akitaka labda kupata utaratibu mwingine unaweza ukawapatia,
Naweza nikatoa mawasiliano, namba zetu za simu ambazo unaweza
ni kuruhusu kwa sababu ya kushiriki ibada hiyo.
kwa kushiriki, au unaweza ukatumia nambari zetu za simu za 07 17 58 34 92.
Okay.
Narudia tena 07
17 58 34.
17 58 34 92
Sasa naanza kutajia vitatu.
au 07 85
0785.
51 41 27.
Okay.
Anaweza katumia namba hizo pia kutupata nayo.
Sawa.
Lakini mimi niseme kwamba Tanzania imebarikiwa na kipindi hichi cha leo kiendelee kuwa baraka.
Nitakuja na mimi. Nakuja. Na mimi nakuja. Na kabla mjamaliza pia nitajitahidi sana niweze kupatia pia nafasi tuweze kuendelea kuwajenga kiroho zaidi wananchi.
Mtu yote yeah.
Ametaja namba ambayo ni 0717 58 34 92, 0717 58 34 92 ama 0785 51 41 27. Kama alivyosema wapo CCM Kirumba kuanzia leo na mpaka tarehe 28. Utukufu kwa Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, mimi nikushukuru zaidi na imekuwa baraka. Nimejisikia.
Nitakuja pale pia nijifunze mengi nyumbani kwako hapo bwana.
Asante sana, nimejisikia niko nyumbani. Yaani nimejisikia Star TV niko nyumbani kabisa. Naamini.
Na kuna mambo mengine ambayo tutaongea sasa mimi na wewe Ili tuweze kuyafanya pale Star TV yafanye pale bwana.
Yeah. Ya Star TV na labda tuweke tu hapa hapa.
Tutakuja na idara ya masoko
Ni vizuri mje na idara kabisa ya masoko ili Star TV itie timu pale.
Okay.
Kwa sababu kama watu wanapata msaada wa Mungu, na kwa nini tusiwahabarishe kwa kina zaidi?
Ndio.
Wako watu ambao wao wamepona kupitia YouTube kumfuatilia Pastor Ezekiel. Kwa nini pia wasipone kupitia kufuatilia Star TV?
Sawa sawa.
Kwa nini pia wasipone? Kwa hiyo nafikiri afisa masoko atakuwa yuko mahali anatusikiliza sasa.
Nitakubana bwana. Nitakubana hapa na nitakubana hapa ili tuweze kupata fursa. Pengine tuwaonyeshe pia watu kinachotokea pale live, kinachotokea pale inakuwa nzuri zaidi.
Itakuwa na tukiwaonyesha kinachotokea pale itakuwa nzuri sana. So, unajua kuna mtu mwingine alishavunjika moyo, haamini tena, hata ukimwambia Mungu anaponya, anasaidia, haamini kutokana na yale aliyokutana nayo.
Yeah. Tutakuja pale Star TV na kina Elisha Ndalo tuweze kupata kina Elisha Ndalo ambaye nipatia dakika 5 tuweze kupata nafasi ya kurusha live tupate hiyo fursa na sisi.
Asante.
Mtazamaji, nilikuwa na mtumishi utukufu kwa Mungu. Asante sana.
Kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Utukufu kwa Bwana bwana.
Amen. Asante sana.
Utukufu kwa Bwana. Asante sana.
Amen.
Nilikuwa naye kwenye kipindi kwa siku ya leo na ameeleza mengi, kwa hiyo conclusion kama alivyosema yeye ni kwamba dini ina mchango mkubwa sana kujenga jamii iliyo bora zaidi. Kwa niaba ya Elisha Ndalo pamoja na Kevin na wengine wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni Bernard James. Asante na nikutakie asubuhi njema.